Huo ndio uwanja wa Uhuru wenyewe ambao utatumika katika vita ya kuwania alama tatu kwa timu ambazo zinawania kujinusuru kuporomoka daraja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na ni mchezo kati ya African Lyon dhidi ya Tanzania Prisons ambao leo hii ni wageni wakitokea kule mkoani Singida walipocheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara na kupoteza kwa mabao 2-1. Wanakuja kusaka alama tatu dhidi ya African Lyon ambao wenyewe mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania uliisha kwa sare ya bao 1-1. Wamekuwa nao Tanzania Prisons chini ya kocha wao ama uongozi mpya akikalia bench la ufundi, kocha ambaye amekuwa ni kocha bora wa mwezi Februari. Wakiingia uwanjani timu zote mbili katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, maana ya African Lyon na Tanzania Prisons, ambazo walau zinawapa matumaini ama kuwapa moyo wa kuchomoka kule chini, ingawaje Tanzania Prisons wao wenyewe wapo katika nafasi ya 17 wakiwa na alama 32 mpaka hivi sasa, na hii ni baada ya kuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri katika michezo kadhaa iliyopita kabla ya kupoteza dhidi ya Singida United. Waamuzi wa mchezo huo wa leo wakiwa wako tayari kabisa kwa ajili ya kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka. Shakalile Ole Yangalai ambaye ndio mwamuzi wa kati leo hii. Omar Juma pamoja na Hassan Zani wao watakuwa ni waamuzi wasaidizi katika mchezo huu wa leo. Kikosi cha African Lyon chenyewe kimeanza na mfumo mama na kukiwa na mabadiliko.
Kuna mabadiliko kwenye mabadiliko ni makubwa tokea mchezo ambao walicheza African Lyon dhidi ya JKT Tanzania na kutoshana nguvu. Stefano Mwasika anaenda kuanza pahali pa Benedicti ambaye alianza mchezo uliopita, lakini tunaona tena Emmanuel Semwanza ameenda kukaa katikati mahala ambapo alikaa mchezo uliopita kijana Baraka Jafari ambaye amesogezwa kucheza kama kiungo wa chini, na unaona mwalimu anatafuta kulimiliki eneo la kati. Lakini ukiangalia kwa upande wa Tanzania Prison, wengi wa wachezaji wao muhimu hawapo. Prosper Kaini anaanza kuanza Alon Kalambo mara nyingi, lakini vile vile tunamuona, hatumuoni Jumanne Elfazil, hatumuoni Nurdin Chona. Tatu kutoka daraja la kwanza, wachezaji wawili kutoka Friends Rangers na mmoja kutoka Namungo FC. Wote wafungwa tano katika kombe la Azam Sports Federation, lakini baadaye walikuja kwenye ligi kuu wakafungwa goli moja.
Naam, kabumbu inaanza uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo kati ya African Lyon dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons. Vita ya alama tatu kwa timu ambazo zinawania kujinusuru kutoka kule bondeni na hatimaye kupata matumaini ya kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao. African Lyon chini ya Suleiman Jabir na Tanzania Prisons chini ya Mohamed Richard, Adil Nasser, Roland Msonjo. Kwa pasi moja ya kupenyeza kule, nafasi ile kwa Tanzania Prisons, anamtambuka mlinda mlango, mchezo unatolewa nje na Swaleh Abdallah, inakuwa ni kona kwa Tanzania Prisons.
Kuanzia eneo la katikati na kuja kupiga pasi nzuri ya Adamu Adamu ambaye alikuwa amefungua upande wa kulia, lakini namna ambavyo alikutana na Douglas Kisembo ilikuwa haina namna angeweza kupa. Inakuwa ni kona ya kwanza kwa Tanzania Prisons.
Salum Kimenya aweka kona moja ndani kule, mchezo kwa kichwa, tolewa tena nje, inakuwa ni kona. Ameona tena akimbilie polisi Omar Salum. Miongoni mwa waliopanda ni Vedatus Hambi, hizo kati ambayo amekwenda kusaidia ushambuliaji katika mpira huu.
Ya Tanzania Prison.
Wanaondosha African Lyon, badilisha upande pembeni huko kwa Omar Salum, kuja kucheza vizuri sana Salum Kimenya,
Upande wa kushoto kwa African Lyon ni sehemu ambayo inaonekana kuwa na hatia, na ameanzia pale alipoishia.
weka kona moja ndani kule, Mbuzi anasema ni goal kick.
Ni nafasi nyingine ambayo African Lyon wamepoteza na ni wao wenyewe ndio wameenda kuokoa. Ilikuwa kama kona ambayo inaingia moja kwa moja. Angalia, amekosa umakini Baraka Jafari akajikuta yeye ndio anaokoa.
Baraka Jafari. Wanakaa vizuri Tanzania Prisons, lakini bado hatari hajaondoka sawa sawa. Ramadhan Chombo amechezewa ndivyo sivyo, ni foul kuelekezwa Tanzania Prisons.
Makosa ambayo anaendelea kuyafanya, matumizi ya nguvu nje ya 18. Faulo ya pili mfululizo inafanywa na kijana Cleophas Mkandala, kiungo nambari 8 huyu. Ameingia vibaya kwa Ramadhan Chombo. Pia hivyo Mapunda huku.
Saleh Abdallah, nafasi bado, nafasi weka tena ndani kule, Ramadhan Chombo Redondo hakika ameendelea kuwa mwiba na ameendelea kuonesha ukongwe na ubora wake kama kisu cha buchani ambacho kinazeeka na makali yake. Ramadhan Chombo Redondo anaiandikia African Lyon bao la kuongoza katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons. Mpira wa marejeo ambao umekwenda kutumiwa
Mpira wa kutenga ambao golikipa tulikuwa tunamsifia kwamba Tanzania Prisons ina magolikipa wengi wazuri, lakini Prosper Kiaini anafanya kosa ambalo linaigharimu timu yake baada ya kutengeneza ama kuseti black ile mpira uliopigwa na Saleh nje ya 18 akautengeneza kwa kutema rebound inayomkuta Ramadhan Chombo Redondo. Anaandika bao la kwanza dakika ya 12 ya mchezo, lakini vile vile ni bao lake la tatu toka ajiunge na
kwa maelezo na kuonya jambo mwamuzi wa Ramadhan Chombo. Haya, Adamu weka nafasi moja ile, weka ndani kule, anacheza Douglas Kisembo, nafasi nyingine tena kwa Tanzania Prisons, bado hajaondoka sawa sawa.
ni foul, lakini kwa shambulizi nzuri kabisa ambalo limefanywa na Tanzania Prisons na mpira ambao uliwekwa kwa kutengwa kwa mkuta Jeremia Juma, ni kama unaweza ukahesabu ilikuwa ni kama goli hivi, yeye mwenyewe alikuwa anaona kama asilimia kubwa, lakini Douglas Kisembo akafanya kilichomtoa Uganda kuja Tanzania.
Na hapa akachezewa ndivyo sivyo.
Lakini mpira mwingine ilikuwa ni vipasi nzuri kabisa na Jeremia alipiga kwa uwezo mzuri, Kisembo akaweza kucheza na Jeremia akajaribu kuufuata kwa mara ya pili, lakini akaja akatokea madhambi Salum Kimenya akimfanyia
Cheza mpira mmoja ndani kule, anapambana bado, nafasi kwa Tanzania Prisons, anakwenda chini, mwamuzi anasemaje?
penalty.
Mwamuzi anasema
Mwamuzi au ni offside?
ameonyesha kibendera kuelekeza upande wa African Lyon kwamba ni madhambi yamechezeka, na kama yamechezeka yamechezeka ndani ya eneo la 18,
Subiri tuone. Ilikuwa ni mpira mrefu ambao umepigwa kutokea eneo la katikati mwa uwanja, akanyoosha kabla ile tukio la ndani halijafanyika. Labda nje alikuwa anaita mara nyingi.
kwamba ni madhambi yamechezeka.
Ameweka foul nadhani ni nje ya 18 kati ya Kimenya na Baraka Jafari. Kabla mpira hujafika ndani ya box, kuna madhambi walikuwa wamefanyiana kwa tafsiri ya kwanza, kwa sababu kaita na inaonekana yes ni mpira wa kutenga.
Ni foul yeye na Mpalile Kimenya, goal kick, alikwenda kupiga kama mzaha hivi.
Jaribu kupiga lakini hesabu zake hazijaenda vizuri. Alifanikiwa kuvukisha mpira kwenye kikwazo cha kwanza ambacho ni ukuta, lakini kikwazo cha pili ni kufanikisha kufunga, ndicho ambacho hakuweza kukifanya.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinahitimishwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, kati ya African Lyon dhidi ya Tanzania Prisons, na zinakwisha ikiwa ni zenye tabasam kwa Ramadhan Chombo Redondo in particular na timu yake ya African Lyon ambao wameweza kupata bao la kuongoza. Half time uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, African Lyon 1 Tanzania Prisons 0.
Nikukaribishe tena katika kipindi cha pili, dakika 45 nyingine tena baada ya zile za kwanza ambazo zimekuwa ni za bashasha kwa African Lyon ambao wamekwenda half time wakiwa kifua mbele na matumaini zaidi ya kupata alama tatu baada ya kupata bao la kuongoza
Uzoefu wa Douglas kwenye dakika 34 uliwaokoa
na kutokuwa na uzoefu wa kutosha kwa Prosper Kiaini kuliwaponza Tanzania Prisons.
Tanzania Prisons.
Tayari kabumbu ikiwa imekwisha anza kwa mara nyingine tena katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, African Lyon dhidi ya Tanzania Prisons. Lyon akiongoza bao 1-0, bao alilopata kipindi cha kwanza dakika ya 12 ya mchezo kupitia Ramadhan Chombo. Haya, Jeremia Juma weka pasi moja ya kupenyeza ile kwa Michael Ismail, amekuta fanya jukumu lake la kwanza mlinda mlango Eric Mailo tangu kuingia kwake kuchukua nafasi ya Douglas Chisembo.
Mahesabu mazuri na Jeremia Juma anajaribu kutaka kuichezesha timu na unaona kijana ameenda vizuri. Mulilo lengo lake la kwanza ni kufikia mpira na akafanikiwa, akaukamata vizuri kabisa bila tabu wala kuacha viulizo vingi.
Kia Mwashilindi. Mwashi kamata mlinda mlango lakini anashindwa kuchukua mpira ule. Jabir Aziz anaukamata sasa Cleophas Mkandala. Juma Ismail Aziz katika nafasi ya kioverlap upande wa kuliweka mpira moja ndani, kuna nafasi leo. Adam Adam at last finally anaandika bao la kusawazisha kwa Tanzania Prisons. Alifunga bao la kufutia machozi dhidi ya Singida United pale na Mfua, na leo hii akiandikia bao la kusawazisha Tanzania Prisons kutokana na nafasi nyingi ambazo zimetengenezwa na nyingine akionekana katika nafasi ya kufunga ila alikosa. Hii haikuwa miongoni mwayo.
Ismail Aziz kwa kasi nzuri saizi upande wa kulia ameenda kuupiga mpira wenye kasi kwenye njia na Adam Adamu anaenda kuambia mliniona wa nini? Sasa nataka niwaoneshe thamani yangu. Bao lake la sita msimu huu katika ligi akiwafunga timu yake ya zamani African Lyon. Ni zamo ama ni zao la Azam Academy na ligi kuu kwa muda mrefu zaidi amecheza kwenye kikosi cha Tanzania Prisons. Adam Adamu bao lake la sita msimu huu, anaweza kuwapita ama kuwapiku walinzi wakati wawili.
Shinda control vizuri Juma Tikila anakaa vizuri Mwasota, lakini ambao amecheza ndivyo sivyo kwa Baraka Jafar.
Goli la kwanza waliofunga haikuwa open play, ilikuwa ni set piece ambayo imetengenezwa na sasa wanapata mpira wa namna ile ile nje ya 18. Tuangalie ni nini ambacho wanaweza kufanya. James Mwasote, lakini yuko Saleh Abdallah na Jabiri Aziz anapiga mpigaji
Saleh Abdallah kwenda nje,
inaonekana habahatishi.
ni mzuri wa hii mipira.
Yes, amejaribu kufanya makadirio licha ya kwamba hayakwenda vile ambavyo alikuwa anatarajia, lakini ni mpira ambao ulikuwa unaonesha kuna kitu kipo na kuwa na kasi ndogo tofauti na kasi ambayo wamekuwa nayo viungo wa African Lyon.
Ismail Aziz jaribu kutambuka, lakini kazi imekuwa nzito sana kwake. Juma kamata Eric Mailo.
Cheshuti, lakini golikipa alikuwa amekaa sehemu nzuri. Bado makosa dhahiri ambayo unaweza ukasema kwamba kukosa kwa
Michael Ismail anaweka ule mpira kwa Jeremia Juma, anaweka mpira moja ndani kule, anatoka mlinda mlango amepishana nao, wakilaumiana wenyewe wakati mpira tayari umekwisha jaa kunyavu, wakiselebuka sasa Adamu Adamu na Tanzania Prisons. Salum Kimenya akitoa ushirikiano katika kucheza hiyo yote ikiwa ni kushangilia bao la pili ambalo analipata Tanzania Prisons namna hiyo, na Jeremia Juma akija kuintroduce na namna nyingine ya kushangilia.
mpira umepigwa kutoka upande ule ule, golikipa. Haya ndio makosa ya kukosa uzoefu tunaweza tukasema. Alijaribu kwenda kutokea ule mpira Akaukosa, ukamkuta Adamu Adamu ni maeneo ya kifua, akaukosa ule mpira golikipa Adamu Adamu aliupangusia kwenye kifua cha Adamu Adamu, lakini Pato Ngonyani pamoja na wenzake wanalalamika kwamba ametumia mkono, ila tayari mwamuzi msaidizi na mwamuzi wakati waliona kwamba ni kifua na si mkono.
Aliupangusia kwenye kifua chake Hood Mayanja.
Goli lake la saba Adamu Adamu, na mabao mawili anaenda kuwafunga African Lyon, timu yake ama waajili wake wa zamani.
Mpira unamiliki Tanzania Prisons. Weka mpira moja mrefu huku ndani na control Jeremia Juma. Anakuja kupita nao Jabir Aziz Stima. Inakuwa ni kurusha. Chudu. Anakamata mlinda mlango wa Eurod Mailo.
Jabir ni labda ana mbadala ama anaona bado ana fit.
Anaye Benedicta Jacob nje, nafasi ile. Anakaa vizuri bado. Ameambao amecheza ndivyo sivyo Adamu Adamu.
Wasipokuwa makini watampa Adamu Adamu hat-trick. Kuna makosa hapa kati ya mlinzi na golikipa wake. Pato anataka kufanya vile Azifa anacheza na golikipa mzoefu hivi, kumbe ni kijana mdogo tu ambaye ndio mchezo wake wa
Kama inanukia nukia hivi kwa Adamu. Ngoja tuone kwa dakika hizi 10 ambazo zimesalia. Umetengwa ule mpira mzuri sana kwa Stefan Mwasika. Akiomba kwenda, lakini anapiga shuti ambalo linakwenda nje. Alikuwa anaomba Hood Mayanja kwa upande wa nje kidogo. Haya ni mazoezi na ushangiliaji kwa pamoja, maana kupanda zile ngazi na kuzishuka unaua ndege watatu kwa jiwe moja.
adhabu hiyo. Adhabu hiyo, mazoezi ni hiari. Hapa.
Hao hawajatumwa, lakini wenyewe na hiari ushinda utumwa. Tafanya vizuri basi wanaweza kutinga nusu finali.
Na sasa mazoezi yamekolea.
Hatari kweli kweli. Na mabadiliko yakifanyika kwa Tanzania Prisons, akienda nje Salom Kimenya na Adam akiingia kuchukua nafasi yake. Adam Chimbongo akiingia kuchukua nafasi ya Salom Kimenya. Mwamuzi anamwambia basi tujogi angalau tusipoteze muda. Mabadiliko haya bila shaka ni ya kulinda kile ambacho wanacho Tanzania Prisons kwa hivi sasa, na ameamua kufanya hivyo Ahmed Richard. Jabir Aziz weka mpira mmoja kunyunyiza mbele kule, bado Awadhi Salom anautenga, Mtikila anautenga tena kwa Hood Mayanja. Awadhi anadhibitiwa, haujaondoka kwenye hatari. Omar Salom anaujaza ndani kule, anautuliza Hood Mayanja. Jabir Mayanja anauset, lakini anaondosha James Mwasote. Adam Adama na babatiza naona kwa ni wakurushwa sasa kuelekezwa katika lango la African Lyon. Jabir Aziz Stima weka mpira moja mrefu mbele kule, bado hajaondoka sasa. Jaribio safi sana la Awadhi Salum Jumaa akitaka kufanya jambo dakika za mwisho kuinusuru African Lyon katika uwanja wa nyumbani. Shuti la mguu wa kushoto ambalo lilikwenda nje sentimita kadhaa. Saidi Mtikila pembeni yake yuko Hood Mayanja, amemwekea jaza mpira mmoja ndani huku James Mwasote anacheza kwa kichwa. Awadhi Salum Jumaa na control, anaingia kwenye 18. Ramadhan Chombo anajaribu lakini anaambiwa hapana.
Yekwe hapo na ielekezo katika lango la African Lyon, akiangalia saa yake mwamuzi na mlango pamoja na Vedastus Mwihambi, wakati huku jaramba likiendelea. Kutangulia hotelini si kuwahi kushiba. Licha ya kuongoza kwa African Lyon, lakini ni Tanzania Prisons ndio ambao wanafanikiwa kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, wakitumia vyema nafasi mbili za Adam Adam ambaye amekuwa shujaa kwa wajelajela Tanzania Prisons kama alivyokuwa mwiba kwa African Lyon katika jioni hii ya leo uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Hii ni nafasi ambayo ilitengenezwa, akenda akaitia mguu tu na kujaza mpira ule wavuni, akiandikia Prisons bao la pili ambalo ndilo lililobeba alama tatu na kuzipeleka jijini Mbeya. Na hii ni baada ya kazi nzuri sana wakifanya comeback ya maana tu kwa Tanzania Prisons, na shujaa ni yule yule Adam Adam. Mabao yake mawili yanakuwa mali na dhahabu kwa Tanzania Prisons, akipeleka alama tatu kwa vijana wa Mohamed Richard na kurejea katika njia ya ushindi baada ya kupoteza 2-1 katika uwanja wa Namfua dhidi ya Singida United. Ni Hood Mayanja ambaye licha kuingia kwake lakini hakujabadilisha ubao wa magoli katika mchezo huu wa leo, licha ya kufunga bao katika mchezo uliopita na kuipa alama moja dhidi ya JKT Tanzania. Wachezaji wa akiba wote wakiwa wamesikitishwa na kile ambacho kimetokea katika dakika 90 za mchezo huu. Suleiman Jabir bado ana kazi ya kufanya licha ya kujipa moyo kwamba anaweza akafanya jambo ambalo litainusuru African Lyon. Uwanja wa Uhuru Dar es Salaam ni full time. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. African Lyon 1, Tanzania Prisons 2. Bye bye.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika dimba la Uhuru. Mchezo kati ya African Lyon na Tanzania Prison imemalizika tukishuhudia wageni Tanzania Prison wakifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya African Lyon. Langu jina ni Mohamed Mohamed. Hapa niko na manahodha wa timu zote mbili, lakini nikianza na nahodha ambaye alikuwa ni mwenyeji katika mchezo huu wa leo, atueleze kwa uchache tu kile ambacho amekiona katika mchezo huu wa leo. Jabir, matokeo ndio hayo, bado si mazuri kwenu. Hii inakuwaje hasa?
Ni kweli matokeo sio mazuri kwa upande wetu, na ukiangalia timu yetu kweli ipo kwenye hali mbaya, na hizi ni dalili mbaya sana zinaanza kuonekana kwa timu yangu, kwa sababu tunapata kama hivi nafasi kipindi cha kwanza tunafunga, tunakuja kipindi cha pili tumepata hitilafu pia golikipa yetu, tubadilisha kipa tumweka yule nani wa timu ndogo. Nafikiri changamoto ndo kama hivyo ndugu yangu, lakini kikweli matokeo sio mazuri kwa upande wetu, bado tunahitaji jitihada za hali ya juu sana ili kubakisha timu kwenye ligi kuu.
Hii ni raundi ya 30, michezo 30 tayari mmecheza, mmebakiwa na michezo 8. Katika hiyo michezo 8 iliyobakiwa, unadhani mnaweza mkainusuru timu ikabaki kwenye ligi msimu ujao?
Ndio maana nakwambia tunahitaji juhudi hali ya juu. Tunaweza kufanya hivyo na tunahitaji tupambane kikweli kweli, tuongee, tukae na wachezaji wenzangu, tukae tuongee, kwa sababu kiukweli walimu wanafanya kazi yao kama inavyotakikana. Lakini tunapokuja uwanjani hivi tunajitahidi kufanya kila jitihada, lakini tunaona tunashindwa kupata matokeo au kubalance mchezo, kwa sababu tulikuwa tushapata goli kipindi cha kwanza, tukaja tukapata jamaa wenzetu wakaja wakapata goli mbili kipindi cha pili, katugharimu, tumefungwa, tumepoteza mchezo wa leo tena kwa mara nyingine tena. So tunafikiri tunahitaji jitihada za hali ya juu sana kubakisha timu mpaka sasa hivi kiukweli.
Wapi hasa unadhani mnakwama? Kwani mara nyingi mnakuwa mnatangulia alafu watu wanatokea nyuma wanapata matokeo dhidi yenu.
Mimi nafikiri kijumla ni timu nzima katika swala la umakini nafikiri. Na unajua mara nyingi unapokuwa unapata goli afu timu yenu ipo katika hali mbaya kipindi kama hichi inabidi muongeze, yani muongeze umakini wa hali ya juu. Lakini nafikiri hicho kitu nafikiri kinakuwa kinatushinda kwa kweli kwa sisi wachezaji wenyewe. Sidhani kama kuna tatizo kwenye benchi la ufundi au sehemu nyingine. Sisi wachezaji wenyewe nafikiri kwa tunakosa umakini kiukweli, yani mwishoni kabisa yani.
Shukrani sana, kutakie mchezo mwema katika michezo inayofuata baada ya huwa leo.
Sana nashukuru.
Jabri Azizi huyo, lakini upande wangu wa pili naye Laurian Mpalile. Laurian, hongera kwa ushindi ambao mmeupata hii leo. Nini hasa kinawachagiza mnaendelea kufanya vizuri? Mmefanya vibaya kidogo pale Singida, lakini mmekuja hapa mmeendeleza wimbi lenu la kufanya vizuri tangu raundi ya pili ilipoanza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumeweza kumaliza mechi yetu salama, na kama unavyojua tulipoteza mechi na Singida. Kwa hiyo kupoteza mechi kwa Singida hakutufanya sisi tukate tamaa. Kwa hiyo tulijipanga upya, na kwa sababu kama unavyoelewa sasa hivi ligi ni ngumu.
Kila unaposhinda unazidi kupanda nafasi za juu na kila unapopoteza unazidi kushuka chini. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi makosa ambayo tuliyafanya na Singida tulikaa timu kama timu tukarekebisha kwa pamoja, na naamini yametusaidia leo tumeweza kupata pointi 3 na tunashukuru kwa hizi pointi 3 zimetusogeza juu kuweza kukaa kwenye nafasi nzuri.
Pointi 35 sasa hivi ambazo mnazo kwenye ligi baada ya kushinda mchezo huu wa leo, mna mipango hasa ya kusogea hata kukaribia nafasi mliomaliza kwenye ligi msimu uliopita? Msimu uliopita mlimaliza nafasi ya 4.
Ni malengo kwa sababu hii ni kazi na kama unavyojua ukiwa kwenye kazi huwezi kutegemea kufeli tu. Kwa hiyo sisi kama sisi mipango yetu sisi ni kila mechi inayokuja mbele yetu ni kuweza kushinda. Kwa hiyo tumeweza kumaliza mechi ya African Lyon, habari za African Lyon zimeisha leo. Nafikiri sasa hivi tunajipanga kwa mechi ijayo na JKT Ruvu Mbeya pale kuweza kupata pointi 3 nyingine muhimu.
Shukran sana na nikutakie heri huko uendao katika mchezo unaofuata.
Asante na kazi njema.